Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mahala popote ulipo unaponitazama, naitwa mwinjilisti Paschal Cassian. Nimekuwa ni miongoni mwa watumishi ambao nimekuwa nikijaribu kusahihishana. Hata mimi mwenyewe ninaruhusu mtu kunisahihisha palipo na mapungufu. Mimi mwenyewe napokea maonyo ama kuonywa na mtu yeyote yule, awe wa kiroho asiwe wa kiroho, anaweza kanionya, isipokuwa tu maonyo hayo yaendane na misingi ya neno la Mungu. Jana niliweza kutoa statement ama kutoa ushauri kwa mtumishi wa Mungu Apostle Mwamposa, na ilikuwa ni clip ambayo nilirekodi na ikawa imefikia magrupu tofauti tofauti. Kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimekusudia kwamba iweze kumfikia Apostle Mwamposa, kwa sababu sina uwezo wa kuomba appointment kwake nikaonana naye. Ni vigumu sana mtu kama huyo kumsikiliza mtu wa chini kama mimi, na ndio maana nikatumia hii kauli, kwa sababu mtandao ni ulimwengu sasa hivi. Naamini ya kwamba hata yeye mwenyewe anatumia social media, ndio maana na radio na TV na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huenda katika watu wanaokuwa naye karibu wataweza kukutana, kumpelekea clip hiyo au yeye akaiona automatic. Kwa hiyo clip hii imetembea sana jana, na mwisho wa siku ikaenda kukutana kwenye magrupu ya manabii wenzake na mitume na wengine wachungaji, na ikaleta shida sana, na baadhi ya watumishi wengi ambao wanaiamini kazi ya Mwamposa wakaja juu kwangu wakanikaripia sana, wengine wakanitukana sana, wakaja wakaanza kusema, "Wewe Cassian ni kijana mdogo sana, hauna hadhi ya kuweza kumshauri Mwamposa. Ni mtumishi mkubwa ambaye anategemewa na nchi ya Tanzania. Kinywa chake sasa hivi kinaheshimiwa na nchi ya Tanzania, kwamba akizungumza hata serikali yenyewe inatazama." Lakini pia wengine wakasema kwamba mtumishi Mwamposa amepata tatizo la watu wengi walikufa pale kwenye tukio lake, lakini huduma yake haikuteteleka. Kwa hiyo anamtumia Mungu, wewe ni nani utoe ushauri kwa Mwamposa? Huna hadhi kabisa. Na wengine wakasema kwamba huwezi kumshauri mtu wewe, huwezi kumshauri mtumishi wa Mungu mkubwa kama yule, kwa sababu wewe hauna hata kanisa na hujui nguvu ya kanisa. Mtumishi wa Mungu ana kanisa kubwa, hauna namna, hauna uwezo. Wewe ni kijana mdogo wa juzi tu hapa, unawezaje kushauri wapakwa mafuta kama hao waliokutangulia? Na wengine wakahisi kana kwamba mimi nina hila ya kuwachukia manabii, lakini nataka nikwambie, mimi napenda watumishi wa Mungu wote wanaosimama katika kweli ya Bwana. Napenda sana wote tutumike katika kweli ya Bwana, na ndio maana niko kwa ajili ya kuzungumza na marafiki zangu wote, na nitazungumza na marafiki wote, nitazungumza na manabii wengine, nitazungumza kama tu, kwa sababu sina uwezo wa kuwafikia, na ndio maana ninatumia social media niwafikie, kwa sababu ndio sehemu ambapo najua jamii inanitazama na inaweza ikafikisha hizi clip na zikasaidia watu wengine, hata wale ambao siku concentrate kuzungumza nao. Kwa hiyo mantiki yangu ya kuzungumza na rafiki yangu Mwamposa haikuwa na maana kwamba nakashifu huduma yake, na ndiyo maana ninapojaribu kuzungumza hivi ina maana ya kumshauri ili kusudi tuuone ufalme wa mbinguni kwa pamoja, kwa sababu sisi wote tunategemeana na sisi wote tunatamani tuonyane. Hata mimi mwenyewe unaweza ukanionya, hata mtu yeyote anaweza kanionya, anaweza kaniambia hiki hiki na hiki kama kinaendana na maandiko matakatifu. Kwa hiyo ninachokishauri kwa Mwamposa ni kwa ajili ya uzima wa milele, ni kwa ajili ya kuiboresha kazi ya Mungu, kwa sababu mtumishi Mwamposa ameweza kupewa nafasi na Mungu ya kukusanyikiwa na kuaminiwa na watu wengi maelfu. Amekuwa ni sauti ya watu wengi wanafuata pale. Sasa ushauri ambao niliotoa na watu manabii wakidhani kwamba mimi nina hila ndani yangu, hapana, nina upendo, kwa sababu natamani wote tuuone uzima wa milele, na natamani injili ya kweli ihubiriwe kama ya mitume, tusiiache injili ya kweli. Kwa ushauri niliotoa kwa Mwamposa ni huu kwamba kwa sababu pale katika kanisa lake na brandi iliyojengwa kwenye imani ya Mwamposa, ametambulika Mwamposa kwamba yeye analeta uponyaji kwa njia ya mafuta ya upako, na ndiyo kilichompeleka rafiki yangu mtumishi wa Mungu Mwamposa kuwa mtu maarufu sana, kwa sababu kila mmoja ana namna ambavyo Mungu anampitisha ili kusudi apitie hicho awe mtu maarufu kwa ajili ya kumtumikia. Sasa nikajaribu kutoa ushauri huu kwa mtumishi wa Mungu Mwamposa ili kusudi mfikie klipu hii, na nilikuwa nimeconcentrate kwa kwamba mafuta ya upako wengi wanaenda pale kwenye kanisa lake. Ukiangalia pale watu wamejaa wengi sana, ukiangalia pale sio asilimia kubwa ambao wanaenda pale wakienda kumtafuta Mungu wa kweli, si asilimia kubwa wanaenda kutafuta uzima wa milele.
Wengi wamekwenda pale kwa lengo la kutafuta uponyaji. Na uponyaji huo kwa nini? Uponyaji huo ambao unatoka kwa Mungu usiokuwa na kanuni, wakati kwamba uponyaji wa Mungu una kanuni, una protocol, una misingi. Ili upate uponyaji wa Mungu lazima ufuate kanuni zake. Ili upate baraka za Mungu lazima ufuate protocol zake. Sasa kuna watu wengi wako pale kwa Mwamposa na watu wengine mataifa wengine wanavyomsikia, lakini kwa sehemu kubwa ubongo wa watu umejengwa katika sekta moja ya kwamba ukienda mtu yeyote pale ukayachukua yale mafuta ya upako na yale mafuta ya upako ukayatumia, na mafuta ya upako uwe na laana zinaondoka. Haijalishi kwamba umeokoka, haijalishi kwamba ni mtu ambaye ni mpagani, haijalishi kwamba umeanguka, haijalishi kwamba ni mdhambi, ili mradi tu umekwenda pale mafuta ya Mwamposa pale, kwa jinsi ambavyo wengi wanakwenda pale, ukiyanunua yale mafuta ukishapaka ama kuogea, na nimeongea na watu wengi sana, ukishaogea ama kupaka tayari unaondoka kwenye umaskini, unaondoka kwenye laana, unaondoka kwenye magonjwa, unaondoka kwenye kila kitu. Kwa hiyo ndivyo jinsi ambavyo watu wengi wako kwenye imani hiyo hapo kwa mtumishi wa Mungu Mwamposa, wanakwenda hapo kwa lengo hilo moja, kwamba wanaenda kununua mafuta ya upako. Nilikuwa naongea na barmaid mmoja akaniambia, nikamuuliza haya mafuta hapa, akasema nimeyatoa kwa barmaid, nimeyatoa kwa Mwamposa. Nikamwambia sasa wewe haya, nimeambiwa nikishanunua haya mafuta nikiogea nitapata mume. Umeelewa? Ndivyo alivyozungumza. Sasa angalia kitu kama hicho. Sasa mimi ndio nikawa nimeenda kuleta ushauri wa kibiblia kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyu ambaye Mungu amempa neema katika taifa la Tanzania kwamba aweze kukusanyikiwa na watu. Kwa usikuwa na hila ya kuweza kuzungumza kwamba nikawa nazungumza hivi kwa nia njema ya kitumishi ili kumsaidia hata yeye mwenyewe. Natamani sote tumalize mwendo salama, tuingie katika ufalme wa mbinguni. Nikasema hivi, aondoe psychology iliyojengwa kwenye imani yake ya kwamba mafuta ya upako yanaweza kubadilisha mtu, mafuta ya upako yanaweza kumpeleka mtu kwenye uzima wa milele, mafuta ya upako yanaweza kumuondolea mtu magonjwa, mafuta ya upako yanaweza kubadilisha maisha ya mtu. Sasa kwa nini? Kwa sababu moja, watu wengi wameshindwa kuelewa katika mfumo huo kwamba mafuta ya upako hayana nguvu yoyote inayoweza kumbadilisha mtu, hayana nguvu yoyote inayoweza kumpa ufalme wa mbinguni mtu. Mafuta ya upako hayana nguvu yoyote ya kubadilisha, kumtoa kwenye matatizo yake. Mafuta ya upako hayana power, au maji ya upako ama kitambaa, hakuna nguvu yoyote ya Mungu inayokaa kwenye mafuta ya upako, inayokaa kwenye chupa. Hakuna. Kwa mujibu wa Biblia hatuoni kwamba andiko lolote linalozungumza kwamba ndani ya chupa au ndani ya vitambaa ama mafuta ya upako kuna nguvu ya Mungu ikichukuliwa itatenda kazi kwenye maisha ya mwanadamu, itabadilisha maisha yake, itabadilisha msongo, itabadilisha ndoa, itabadilisha biashara, itabadilisha maisha yake ya kimwili. Hatuoni andiko lolote linaloleta mashiko kuhusiana na nguvu ya Mungu inayotokana na maji ya upako, mafuta ya upako. Kwa hiyo nikatoa ushauri kwa sababu watu wengi wametekwa na fundisho hili kwamba wakienda kwa Mwamposa wanaenda kupokea mafuta ya upako, na mafuta ya upako hao ukiondoka kwenye biashara yako na unanyunyiza mahala fulani, unanyunyiza kwenye duka lako, na ndivyo wanavyoelezwa. Wengine wanatembea nazo kwenye mapochi, hizo chupa. Kwa hiyo wanatembea nazo kwenye machupa, kwenye mapochi, wengine wanatembea na maji, wengine wanatembea na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwamba nikazungumza kwamba arudishe mafundisho ya Biblia, arudishe mafundisho yenye kumtambua Mungu kwamba Yesu ndiye kila kitu, kwamba Yesu Kristo alipewa mamlaka ya kwamba jina lake ni jina lenye herufi nne ambalo halisaidiwi na chochote, kwamba arudishe mafundisho ya kumwelekeza mwanadamu sio kwenye mafuta, arudishe mafundisho ya kumwelekeza kwa mwanadamu automatically imani yake aiweke kwa Yesu, sio viambatanishi, sio mafuta, sio kitambaa, sio maji, sio sukari, sio chumvi, sio bigiji. Aelekeze imani ya kila mtu anayekuja pale kwa ajili ya kuja kutafuta uponyaji, Asimwelekeze kwenye mafuta, asimwambie achukue kitambaa, asimwambie achukue maji, asimwambie achukue chumvi, amwambie amtafute Yesu wa kweli. Na ngoja nikwambie, na kwa nini anashindwa kuelekeza? Kwa sababu unajua asilimia kubwa ukimwelekeza mtu ukweli kwamba anayeweza kuondoa magonjwa, anayeweza kuondoa laana, anayeweza kuondoa mikosi ni yule Yesu ambaye ninayemwamini mimi, labda muamini mimi, yani yeye yule mchungaji Mwamposa, kwamba ina maana huyu mtu akishauelewa ukuu ulio ndani ya jina la Yesu Kristo, maana yake ni kwamba ana uwezo wa kulitumia mahala popote. Hahitaji kusafiri kwenda mahala kutafuta muujiza, hahitaji kwenda sehemu fulani kutafuta vitu fulani. Maana yake popote pale atakapokuwa, watakapoelekezwa waumini hao watamtafuta Yesu mahala popote, kwa sababu Yesu anapatikana mahala pote, anapatikana mahala popote, kwa sababu pazia la hekalu lilikwisha kupasuka. Lilipopasuka pazia la hekalu, maana yake kwamba kila mmoja ana nafasi ya kwenda kuingia katika hekalu lile, akaingia akaomba chochote. Anaweza hekalu sasa linafanyikaje? Hekalu linaweza likawa ndani ya duka lako. Unaweza ukawa kwenye duka lako ukampokea, ukamtafuta, ukamuita Mungu au Yesu Kristo kwa jina lake, akaleta muujiza, akaleta baraka. Unaweza ukawa kwenye safari ukamuita, ikawa ndio hekalu lako. Unaweza ukawa kwenye biashara yako ukamuita Mungu popote pale. Kwa hiyo nilichokizungumza sio kwa hila, nimezungumza kwamba atoke katika mafundisho hayo yako kinyume na Biblia. Kwa nini yako kinyume na Biblia? Kwa sababu kwamba yani mafuta ya upako hakuna nguvu, kwa sababu Kristo anasema ombeni lolote lile mtakalo kwa jina langu. Hakuzungumza kwamba ombeni kwa njia ya mafuta, hakuzungumza ombeni kwa vitambaa, hakuzungumza kwa maji baraka, alizungumza kwa jina langu. Kwa hiyo ndio hicho nilichozungumza. Sikuclash imani ya Mwamposa, sikuclash kitu fulani, niliclash mafundisho ambayo yako kinyume na Biblia. Kwa hiyo ndio maana nikatamani, kwa sababu ni mtumishi wa Mungu, Mungu amempa neema, Mungu amempa mafuta, aitumie nafasi hiyo ya watu waliopewa, awaelekeze katika injili ya kweli, awaelekeze katika utukufu wa kweli, awaelekeze ili wamuone Yesu mzima mzima, wasimuone Yesu wa vitambaa, wasimuone Yesu wa chumvi, wasimuone Yesu wa mafuta upako, wamuone Yesu wa kweli anayenena kwa njia ya jina lake. Jina lake linajitosheleza, halihitaji vifungamanishi, halihitaji chumvi, halihitaji chochote. Sikiliza kitendo kilichofanyika kile kipindi cha Agano la Kale. Ndio maana tulikuwa tunatumia, walikuwa Wanaisraeli wanatumia njiwa, walikuwa wanatumia na nini, walikuwa wanatumia mbuzi, walikuwa wanatumia kondoo, walikuwa wanatumia njiwa ili kusudi kusamehewa dhambi zao, ili kupokea miujiza yao, ili kusudi baraka zao zije, ili kusudi laana ziondoke. Ilikuwa lazima kuchinja. Lakini Yesu alipokufa msalabani, haya yote yakafutika, damu yake na jina lake likawa nguzo katika maisha yetu. Sasa ukija katika agano hili, hatuhitaji tena kutumia vitu hivyo viambatanishi. Damu ya Yesu ilishamwagika, ilishamaliza vyote. Hatuhitaji chumvi, hatuhitaji mbuzi, hatuhitaji kitambaa, hatuhitaji udongo sijui wa yule wa Bartimayo wanazungumzia alipaka mafuta. Hatuhitaji hivyo vitu. Tunamhitaji Yesu aliyekuja katika agano la kale, anazungumza nasi, anatuponya automatic kwa njia ya imani, kwa njia ya imani yako anakuponya kwa njia ya jina lake. Asema ombeni kwa jina lake. Kama kuna kitu ambacho Mwamposa nimeshauri ni hicho, kwamba arudishe mafundisho ya kweli, awaelekeze watu wamuone Yesu mzima, wamuone Yesu mzima. Nazungumza hata na watumishi wengine ambao wanatumia viambatanishi. Tusitoke kwenye kusudi la Injili tukawaelekeza watu wakaanza kumuona Yesu mwenye viambatanishi. Watumishi ambao mnanisikiliza, manabii na mitume, unajua kwa nini hii sekta yenu inaonekana kana kwamba hivi ina vita? Sio vita, ni namna ambavyo mnavyopeleka ile Injili, mnaipeleka nje na matakwa ya Kristo na maelekezo ya Kristo. Kwa hiyo tayari mmetoka kwenye Injili ile ya kweli, Injili ya kutubu dhambi, kwamba huwezi kupokea muujiza usipotengeneza maisha yako, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba ili dhambi zenu, katika Isaya 59 inasema kilichosababisha ili Mungu asitende kazi katika maisha yetu, sio kwamba Mungu hatupendi, ila kimesababisha ni dhambi ambayo imetenganisha Mungu asisikilize maombi yetu, asisikilize kilio chetu, asisikilize. Ni nini kimetenganisha? Katika 59 inazungumza kwamba ni dhambi. Maanake katikati hapo kuna ukuta. Ukuta huo ni nini? Ni dhambi. Maanake kwamba tukisha uondoa ule ukuta, hatuhitaji tena mtu fulani akatuombea, hatuhitaji mchungaji fulani akatuombea, tunamuhitaji Yesu mwenyewe. Tukishaondoa ule ukuta, tunamuona Yesu, tunamuona Yesu akitenda katika maisha yetu, tunamuona Yesu akitutoa kwenye mambo ambayo ni mazito, mambo ambayo tuliambiwa kwamba tutakufa. Mungu tukishatoa ule ukuta, nataka nikwambie Yesu anashuka mzima mzima. Nazungumza hivi, hatuhitaji kuchukua kitu fulani ndio tumuone Yesu. Sikiliza nikwambie, kama hujauondoa ukuta ambao ukuta huo ndio umezuia usimuone Mungu, hata kama utaenda kwa Mwamposa, hata kama utachukua hayo mafuta, hata kama utaenda sijui sehemu fulani ukaombewa South Africa, kama hujaondoa ukuta unaozuia Mungu asifanye kazi, sikiliza nikwambie, hayo mafuta ni bure. Na kama hayo mafuta umeenda kuyachukua haujaondoa huu ukuta na ukapokea muujiza, maana yake kwamba anayetenda huo muujiza sio Mungu wa mbinguni, kwa sababu kanuni ya Mungu ili upokee muujiza lazima uondoe ukuta, lazima uondoe kizuizi ili upokee muujiza wa Mungu. Kwa hiyo Mungu anaendana na kanuni zake. Baraka za Mungu ili uzipate kuna kanuni zake. Kwa hiyo ukiona haujafuata kanuni za Mungu, haujafuata kanuni za Mungu na ukapokea muujiza, nataka nikwambie muujiza huo ambao umeupokea una Mungu, sio Mungu wa mbinguni, ni Mungu mwingine kabisa, ni Mungu mwingine kabisa, sio Mungu wa mbinguni. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika nyakati za mwisho kwamba shetani ataachilia nguvu na watu wengi watatendewa miujiza, itaonekana kana kwamba ni Mungu amefanya. Kuna watu wataonekana kabisa wamefufuliwa, kuna watu wataonekana kabisa wamepona kansa, kuna watu wataonekana kabisa wamepona ukimwi, na watashuhudia kwenye maredio ili kuaminisha watu, na watu watakaposikia shuhuda hizo, watu watakokotwa, watakwenda kwamba hapa kweli kuna uponyaji, kwamba hapa kuna kitu fulani, kwamba nataka nikwambie nguvu yoyote, muujiza wowote, shuhuda wowote ambao utatendeka, kuna mtu ametendewa muujiza ambao haukutokana na neno la Mungu, haukutokana na jina la Yesu Kristo wa Nazareti lililo mwanzo na mwisho, mtu akashuhudia ushuhuda huo kama amepokea muujiza huo, ushuhuda nataka nikwambie umetendeka kwa nguvu ya Mungu mwingine, sio Mungu wa mbinguni. Maanake Biblia inaelezea sana kwamba shetani atafanya kazi hata kushusha moto kuwaaminisha watu Mungu ametenda, na hapa watu wameshindwa kuelewa kwamba ndio majira ambayo shetani anafanya kazi hiyo ya kuwaonyesha watu hapa ni Mungu amefanya miujiza. Na watu wanapoona matendo makuu yale wanaona kabisa kwamba hapa ndio wanatetemeka, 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 wanasema huyu ni Mungu. Kwa nini unatukana watumishi? Kwa nini unasema watumishi? Kwa nini? Sikiliza nikwambie, nataka nikuonyeshe majira ya kukokotwa watu ndio muda huu, majira ya watu kuingia kwenye mikono ya adui, mikono ya adui. Haya ndio majira yenyewe ya kwamba shetani atatengeneza wokovu bandia, shetani atatengeneza mazingira ambayo yatajionyesha kabisa kwamba Mungu amefanya, lakini sio Mungu. Nataka nikwambie, kama kuna muujiza umepokea kinyume na jina la Yesu, huo muujiza hautokani na Mungu. Kama kuna muujiza umepokea kinyume, kuna muujiza ulichukuliwa sijui mafuta, ulichukuliwa sijui maji, ulichukua kinini, kwa mujibu wa Biblia kwamba huo ni moto mgeni, Mungu hakutenda muujiza. Kwa hiyo huo ndio ushauri niliyoutoa. Sina hila na manabii, sina hila na mitume. Ninatamani sote tusimame katika neno, tuwaonyeshe Yesu aliye mkuu, tuwaonyeshe Yesu aliye mzima mzima, aliyeimwaga damu yake msalabani, akasema yote yamekwisha. Akasema kwamba njiwa hawatachinjwa tena, yote yamekwisha. Akasema kwamba mbuzi hawatachinjwa tena, yote yamekwisha. Akasema kondoo hawatachinjwa tena, yote yamekwisha. Nimekufa kwa ajili ya vyote hivyo ili visiteseke. Mimi jina langu linajitosheleza. Kwa hiyo kama umepokea muujiza, umejenga nyumba kwa njia nyingine kinyume, huyu ni Mungu mwingine amejibu, ni moto mgeni. Sina hila, sina ubaya na huduma ya mtume yoyote, sina hila na huduma ya nabii yoyote. Ninatamani sote tusimame katika njia ya kweli, na Biblia inasema, mimi ninazungumza, nimetumwa kama mtumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa kama watu wanavyosema, sina chochote, ni mtu wa chini, na mimi pia ni dhaifu, najua mdhambi, lakini sizuii mtu kunionya. Kama kuna maonyo naweza kunionya, lakini nazungumza hivi kwa sababu najua sitafuti trending. Mimi ni mtu maarufu tayari, lakini pia nataka nikwambie nimefanya hiki kwa niaba ya watu wote. Dunia iko kiganjani. Rafiki yangu, nataka nikwambie, kama kuna muda wa kutafakari, ukisikia wito wa kutumika ni kutafakari, je, unatumika katika kanuni za Mungu? Sema imekuwa ni shida kwamba tunaposikia wito Hatusikilizi jinsi gani ya kwenda kutumika. Tunaenda pasipo kusikiliza kwamba amri, nenda ukatumike hivi. Neno la Bwana limejengwa katika Injili, na Injili imegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni toba, yani kutakasika, kutakasa. Manake watu wazitubu dhambi. Ndio maana Yesu alipokuja hapa alikuja kwa watu waliopotea, manake wazitubu dhambi, aliwafundisha. Manake kwamba ndio maana akasema enendeni mkafundishe. Na mtu anapofundisha ameelewa, manake anaelewa, manake anampokea Yesu, manake anatubu dhambi. Ndio kusudi la kwanza la Injili. Kusudi la pili la Injili ni kuponya wagonjwa. Unaponyaje wagonjwa? Sio uponyaji tu, kwa sababu hata shetani anaponya. Manake kuponya kwa njia ya jina lake, kwa njia ya jina lake, sio kuponya tu ili mradi kuponya, kwa sababu hata shetani anaponya, lakini tunaponya kwa njia ya jina lake. Umeelewa? Kwa jina lake, sio kwa vitambaa. Unaposema Injili imebeba makundi matatu pamoja na uponyaji, kwamba unaponya. Je, unaponya kwa njia gani? Unaambatanisha vitambaa, unaambatanisha, si wengine sivyo wanapiga mateke, wengine wanabeba mapanga, wengine wanawalisha pipi, wengine wanabeba wanawavisha nguo za ndani, wengine wanawavulisha, wanawaogesha uchi, wengine kila mmoja na mbwembwe zake. Mwingine anazungumza vitu vya hatari vinazidi kutokea, na watu kana kwamba ubongo wao umefungwa. Na ukizungumza hivyo unaonekana wewe ni unapingana na watu, unaonekana kama wewe ni una hila, unaonekana wewe ni mpinga Kristo, huelewi kinachozungumzwa. Lakini nataka nikwambie, na nafasi yangu ninao, ninamaliza kuzungumza, chambua muda ambao tulionao ni masaa ambayo Kristo aliyazungumza, ni muda wa kujitathmini kila mmoja. Nafasi yangu ambayo niliyopewa ya kuwa hai hapa nilipokuwa nimesimama katika injili hii, nimepita changamoto nyingi, lakini bado nazidi kupaza sauti nikiwaambia watu majira tulionayo ndio haya. Kwa sina hila na huduma ya mtu yeyote. Natamani watu wote wamuone Yesu Kristo, watu waliokusanyika kwa Mwamposa rafiki yangu. Ndio maana nimezungumza hapa kwa niaba ya kuiachilia hii habari iende kwa kila mtu atakayekutana naye, hata anayemsikiliza Mwamposa na Mwamposa mwenyewe, kwa sababu neno la Bwana ni kama upanga. Ni neno ambalo linaweza likakata washirika, ni neno ambalo linaweza likakata wachungaji, maanake linaweza likakata nabii, linaweza likakata. Neno la Bwana halina cha nabii mkuu, neno la Bwana halina nabii mdogo, neno la Bwana halina mchungaji, neno la Bwana halina huyu kijana sijui. Neno la Bwana ni kama upanga ukatao kuwili. Ukikosea hata wewe mchungaji linakukata. Nikikosea mimi mwinjilisti linanikata. Nikikosea sijui askofu linanikata. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Kwa hiyo ndio maana narudisha tukusema kwamba turudi tutengeneze injili ya kweli. Sina hila. Watu wengi wanadhani kwamba mimi na hila. Na kama ningelikuwa mimi natamani kufanya biashara, mimi ningelikuwa na kanisa kubwa sana Tanzania, katika nchi hii ningekuwa na waumini wengi, kwa sababu mimi najua nina wafuasi wengi. Lakini sipo hapa kwa ajili ya kufanya business, siko hapa kwa ajili ya mkumbo. Mimi ningelikuwa ni miongoni mwa watu ambao ni waimbaji wa Tanzania, wangekuwa na kanisa kubwa kabisa. Lakini siko hapa kwa ajili ya kutangaza biashara ama kwenda na trending. Mimi sitafuti trending, rafiki yangu. Natamani nikwambie majira tulionayo hapa ni ya kujikagua. Wewe uliye na wito wa kumtumikia Mungu, jikague. Unaweza ukawa unajiona unatumika, kumbe unatumika nje. Kumbe unayemtumikia ni Ibilisi. Unaweza ukawa unaona kwamba unaimba, kumbe unaimba, unajisherehesha mwenyewe, unachimbia mwenyewe, alafu siku ya mwisho ukakataliwa. Kumbuka wale wajenzi wa safina, alikuwepo Nuhu na pamoja na wajenzi, wamemaliza kujenga, lakini walioingia katika ile safina, wale wajenzi wasaidizi wote hawakuwepo. Sasa rafiki yangu, ndio mambo unayozungumza kwamba Mungu hatoangalia umehangaika vipi, hatoangalia umeponya vipi, hatoangalia ulikusanyikiwa na watu wangapi. Natamani kwambie Mungu atakachokiangalia, ulienda katika njia aliyoiagiza. Nikutakie neema wewe ambaye unanitazama kusimama katika neno la Bwana. Nikutakie neema wewe unanitazama kulishika neno la Bwana na misingi yake, kulishika neno na kulifuata. Ni vigumu kulifuata neno lake pasipo uongozi na msaada wa Roho Mtakatifu. Na ndio tunahitaji sana kulicha neno la Mungu, tulishike ili tuongoze katika ufalme, maana ndiyo kipimo. Tutawatambua manabii wa kweli kwa neno lake, tutawatambua mitume wa kweli kwa neno lake, tutawatambua manabii wa kweli, wa ukweli na wa uongo kwa njia ya neno lake. Sikiliza, ni vitabu vyote vya roho ya unabii, vitabu vyote vya watumishi vinapimwa kwa njia ya neno la Mungu. Kama kitabu kitakuwa kinakinzana neno la Mungu, kiweke pembeni. Kama kinapishana na Biblia, weka pembeni, achana nacho hicho. Rafiki yangu, nataka nikwambie, Na mafunuo yoyote, sijui unabii wowote ambao utaambiwa mimi nimefunuliwa, nimeona ya, kama unabii huo ukagua, ukaulinganisha na kuupima kwa njia ya neno la Mungu ukaenda kinyume, achana nao. Nikutakie neema, nikutakie baraka. Neno la Bwana ndilo msingi, neno la Bwana ndio sheria, neno la Bwana ndio sura ya injili yetu. Tusitoke nje ya neno la Bwana. Kwa hiyo wewe unayenitazama, siko hapa kuzungumza labda na kashifu dini ya mtu, hapana, kwa sababu sijamtukana mtu. Nimezungumza kwa niaba ya neno la Bwana. Rafiki yangu Mwamposa, Mungu akutie nguvu, Mungu akupe maono makubwa, Mungu akupe matengenezo ya kurudi kwenye sekta, waonyeshe watu Yesu asiyeambatana na vitambaa, waonyeshe watu Yesu asiyeambatana na mafuta, waonyeshe watu Yesu aliyekufa msalabani anaweza kutenda miujiza iliyokamilika pasipo kuambatanisha vitu vyovyote. Huyo ndio Yesu tunamhitaji. Nikutakie neema, nikutakie maamuzi, na imani hii klipu itakapokufikia ndani yako utajitafakari. Msikilize Mungu akisema na wewe, usitazame watu wanasema nini. Msikilize Mungu. Mimi nipo, nimechagua kuonekana mbaya, lakini nizungumze ukweli. Na ndio maana niko hai kwa sababu ya kusema ukweli. Ningelikuwa mfu, ningelikuwa nimekufa, lakini kwa sababu hii nimesimama. Hata Bwana anaendelea kuniambia nisimame na kuipaza sauti kwa mataifa katika jina la Yesu Kristo. Amen.